Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani,
Huu watu ushapea huu.
Haya bwana, wewe vipi? Azana tayari?
Azana saa ngapi kwanza? Ya zuhuri au ya laasiri? Maana saizi hata saa 7 bado ndio mwanzo ni asubuhi. Sasa sijajua mimi kunkusudia azana ipi. Hebu niambia.
Sasa kama unajua azana bado, mbona unakula na muda futari sasa hivi bado?
Mimi najua kwamba hii Ramadhani. Na hata ukiniona kwamba mimi nala, basi jua kwamba mimi nina uzuru.
Au kushewe kuniona siku yote mwezi wa Ramadhani watu wamfunga mie nkala?
Ah, mimi kukuona sijakuona.
Isipokuwa basi hata ukiona hivyo ujue kwamba mimi nina uzuru. Na hata ikimaliza hii Ramadhani nitakuja zilipa.
Mau, tafuta mtoto mdogo mdanganye, sio mimi. Yaani huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani utakuja kuweza kulipa mwezi wa kula mchana wewe. Kwani mimi wewe sikujui?
We unachokifanya we kwamba sasa hivi watakaanzisha ligi. Na mimi wanijua vizuri kwamba kwa ligi mie huniwezi. Iwe ni uwanja wa vumbi, iwe ni uwanja wa nyasi, vyo vyote tutakavyoamua mimi niko tayari.
Wewe kula hapo ushibe. Mimi sikuulizi chochote, utajijua wewe na Mungu wako. Umenielewa?
Mie nashukuru kwamba kushalijua hilo, kwa sababu siku zote si kila tutakalolifanya tunatakiwa kisuala la mwanzo tumtangulize Mungu. Tukifanikiwa ama tukipungukiwa pia tunatakiwa tumshukuru Mungu, kwa sababu haiwi huyo mwizi akitaka nzaiba, suala la kwanza amuomba Mwenyezi Mungu aiza anusuru, akija kikamatwa asiweze pigwa. Ijoje mie Mau,
Haya vipi? Nikuongeze maji ya kunywa
mie wewe usinijejeye. Ah,
au nikuongeze na chai?
sasa we endelea na porojo, we waimba, we wasema sema, mie huku naendelea na tonge kubwa kila nkishiba.
Nikamfata shetani maasi.
Haya mwenzangu, naona tokea siku tulopanga mipango yetu mpaka hivi leo sijakuona. Au mambo yo mazuri?
Kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamina. Maana Mwenyezi Mungu kanijalia mara hii mambo yangu yaninyokea.
Haya mambo yo mazuri vipi? Na siku zote njuavyo mimi haijafika hapo Ramadhani ya pili ikawa hujaja niomba. Lakini mara hii mpaka hapa Ramadhani inapofika hujaja poniomba hata ile shumvi au mwenzangu kumpata msaada.
Wewe nikikwambia mambo mazuri, wewe jua tu kama mambo yangu mie mara hii mazuri, mbulibuli we.
Haya mambo mazuri vipi? Na njuavyo Dongo hana kazi, hana bazi, hana hata ila kwa wale machati mabaya.
Hilo nkweli. Mume wangu mie hana hanani, akiulizwa haungami. Hali yetu ya mpunga tukijikuna totoka vyetu unga. Lakini kukosa kazi si kukosa riziki. Mara hii mume wangu kanjipanga. Nihangaika ile Ramadhani ya kwanza na ya pili, ela zilizofuatia ama kaniletea kula kitu ndani. Hivi nikwambiavo, munapolola unga, maharage, kunde, njugu mawe, tambi na dumu la mafuta likipembeni. Napika ntakacho na futari ntakacho na ladaku ntakalo, na himwambia kachukue nyama. Basi huyo aongoza njia yuenda akirudi aje na vunge.
Haya mwenzangu, ushamuuliza vitu vile vipata wapi? Au pesa za kununulia hivyo vitu azipata wapi? Au wapika ukila tu we?
Hiyo mimi si kazi yangu. Kazi yangu mimi kuhakikisha mume wangu avileta, havipika, hala hanenepa. Kuhusu pa kuvipata, ajua yeye hangaikako.
Shoga yangu, kawaida ya mke ndani ya nyumba atakiwa anapomuona mumewe aleta vitu ambavyo ajua hasa hivi hana uwezo navyo, atakiwa amuulize. Atakapika ukila tu.
Mimi ududu huo sina. Ujinga huo mimi usiufanyita siku moja. Hamuuliza mtu mume vitu kumvipata wapi? Wakati najua aniletea, napika, nala na nenepa. Simuulizi mimi avipatavo. Aja niambie sivileti tena. Nje nkose. Ta siku moja mimi ududu huo sifanyi.
Basi kama hufanyi, mimi nakwambia muumeo mwizi.
Wasemaje we?
Mie binamize nasema muumeo mwizi tena wa kukata mkono.
Ebi nami zekoma we. Tena ukome na ushike adabu yo na adabu ikushike. Ukome ukomelee kama ulivyolikoma ilo neno hilo. Basi nisije kusikia tena kulitoa umo mdomoni wa takupigaga njia. Meno yote yapukuchwe hayo. Hey.
Naomba shoga yangu wafikia hadi wanitukana, wanisimamia kiadede hasa wanikomesha. Ntulie kuwa na kuvyaa. Hukuna na safari zangu. Weye.
Sija kutuka na nitakavyo. Wala sija kukomesha nitakavyo, narudia tena binamize ukome. Kwa sababu haiwezekani. Kwanza mimi si shogayo.
Mie si shogayo, shoga na wewe si utaki. Maana kama mie shogayo usingediriki kuniambia mume wangu mwizi. Kankuibia nini wewe? Kwa kipi ulicho nacho cha kuibiwa? Eh? Ebi na mizewe, cha tumbi na tumbi ikuche we. Hehe.
Hiyo hiyo mihogo na ndizi na mbuzi anayotuibia kamtwisha hapa kijijini.
Kwamba mume wangu tu pekee ndio mwenye javi nene la guu la kuukanyaga, si kila muhogo akalitutumua. Na mume wangu pekee ndio mwenye mkono refu wa kukata ndizi na nguvu ya kubeba mbuzi. Eh?
Sasa kama huamini, ngoja uje ulete nzoga au nyama pakachani, sivyo utakavyo.
Sasa nishathibitisha. Nishathibitisha kama wewe umwanga tena unchawi mkubwa. Kwa sababu yaonesha dhahiri huko endako nkunihusudia mume wangu, hasidi weye, hasidi mkubwa, hasidi za hasada weye. Haiwezekani hata siku moja unaambia mimi subiri nyama paka chani. Huo si uchawi, si wanga, si ushirikina. Maana kwenu ule ushirikina na uchawi mwatia tu mukala cha mchana, cha jioni na cha asubuhi. Sasa kama nataka nihusudia mume wangu, kumkusudia umuhusudi miasi niletee tena kitu. Mie nsinenepe, nsing'are, nsidande, nsikae hivi dambwi. Muhusudi. Maana kule kitendo cha kukwambia tu kama ndani mume wangu meka niletea kula kitu, tayari choyo kisha kukaa hapa. Waona naomba atanenepa, naomba atafanya kibefu, naomba atakuwa hivi nzuri ya dande. Sasa pata wewe mhusudi. Binamize. Hapo ulipofikia iwe mwanzo na mwisho, nataka unyanyue kwa tozo uondoke hapa kwangu, sikutaki kukuona. Tena uondoke.
Mie naondoka, lakini maneno yangu nikwambiayo ni hayo. Nauka.
Ondoka Binamize, ondoka. Na ukiondoka hapa usijerudi tena. Ukija ukirudi tena uhakikishe pua na mashikio na kupikia supu halafu na kunywesa hiyo. Ondoka.
Nauka. Nauka.
Tena nenda. Mchawi mkubwa, mwanga, fisadi, mfitinishaji. Jamaa jamani nyi. Jamaa watu wanachoa vibaya eh? Ah, nitamwambia mume wangu hapa tuhame. Waona mie nishapata, naomba akiletewa atanenepa, eh? Atang'ara, atadanda, ngazi zile chunusi zitapungua. Washaanza kufanya choyo, choyo cha nafsi kinawaka. Ah, hivyo sivyo nanyi. Punguzani wanga.
Kake, mzigo nishakwenda ukagua na sehemu ushaiona ushanawiri. Pale kwenye nini, kwenye nkuyu.
Upo sawa lakini?
Ah, upo vizuri sana. Una dole dole sasa na nguwa tembo. Mashina matano tu wajaza polo.
Sawa sawa. Hongera kwa kukamilisha kazi. Ni kwambe tu kwamba wewe yako linkwisha. Hilo baki ni jukumu langu. Acha ufike muda nikakamilishe kazi zangu. Hilo linkwisha.
Kake, watu washajua we mwizi. Wajitafutia hatari weye.
Ndugu yangu, nakwambia siku zote kuwa wewe mdogo, lakini akili na maarifa yako huenda akalingana na yangu, kwa sababu unachokisema wewe ni swadakta. Sema tu kwamba sina budi. Yote haya anayefanya ni ushemegio. Yeye ndiye anayetia makosa ni mie.
Kwa nini?
Ehe, kwa sababu yeye ufanye ufanyavyo ili mradi yeye apate vinono. Yeye apenda vile vinono tu, hajali kwamba kumvipata kwa njia gani, lakini yeye apate vinono abwakie. Sasa najikuta mimi sina budi. Wewe wajua kwa mimi sina kazi nyingine yoyote kama sifanye shughuli hizi hapa livi hapa. Sasa nitakafanya nini?
Bora ufe kwa mkeo.
Hakuna budi, nakwambia nafanya kwa sababu sina budi. Lakini naahidi kwamba nafanya leo ni ya mwisho, kwa sababu ukumbuke kwamba hata yule bwana mkubwa tuliyekwenda nkopa vitu vya dukani hatujalipa mpaka leo. Na yule hasira zake nazijua. Siku atakao kuja watia achukua gari ya ng'ombe akaja kunja mpaka nguo za ndani. Ndio hasira ze ule. Sasa mimi sitaki atokee hayo. Nataka nifanye leo angalau na nakosa basi mpate japo vijiro banane. Nkauze nipate pesa nilipe yeye dukani kule, alafu na nyingine niweke hakiba kwa ajili ya sikukuu.
Kake ndio ya mwisho leo.
Leo ya mwisho he.
Hatuibi tena.
Lakini shemegio hayumo jukuu.
Ah, shemegi hayupo. Na mwangalia mwangalia hapa hayupo.
Binamize. Haya, tunku hapo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah. Habari za tangu siku zile?
Hata shukuru si haba mpaka saizi.
Alhamdulillah. Haya dada, sisi tumekuja kukuletea ile sadaka yako kama wajibu wetu ulivyo, au nyingine hiyo hapo tunakuomba upokee.
Haya, asante sana. Ila nakuomba kwanza unisamehe kwa yaliyotokea.
Tuyasahau tu hayo dada, kawaida tu mwanadamu kuteleza. Kwa hiyo sisi tumefanya wajibu wetu, wewe cha msingi pokea hicho na ututakie tu dua. Basi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi kwa kila penye uzito. Mwenyezi Mungu awabariki, awape ya heri, aondolee ya shari. Mwenyezi Mungu awajalie azifanikishe ndoto zenu.
Amin inshallah. Basi sawa, sisi hatuna makazi dada, tutakuja kuonana au nyingine tukijaliwa.
Haya, asanteni sana, shukrani. Karibuni sana.
Haya inshallah.
Mwenda wapi? Hapa hamwezi kuja kama upepo mkaondoka kama upepo. Lazima muniambie mwatoka wapi.
Maulidi, nyamaza kimya, usitake nichanjamoa eh?
Nkuchonjo mwana lipi? Wakati ninaona ugeni ambao sijauona hapo, tena unkuja na vitu. Lazima waniambie vitu hivi vyatoka wapi.
Maulidi, tuseme miehu ni jui.
Wewe nakujua uitwa Kunde au una jina jingine?
Sawa, naitwa Kunde, lakini wafahamu kwamba mie ni mjumbe wenu hapa kijijini na pia shekhe wenu.
Umwongo wewe hushehe. Pengine kidogo ukiustazi. Tena asiye kazi. Lakini suala la shehe, usidanganye watu. Sema kweli. Hapa mkuja fanya nini? Hasema wewe kofia mpya uani.
Sisi bwana ni taasisi ya kusaidia watoto mayatima, wajane na wazee wasiojiweza. Na ndiyo maana hapa unaona hivyo vifurushi tulivyovileta. Huo ni wajibu Waislamu wamejikusanya kutoa sadaka kwa wale wenye uhitaji. Hatujaja kwa kitu kingine hapa.
Nyama jua saizi mimi natoka wapi?
Hatupajui.
Natoka mji wa 70. Hata nyumba moja sijaiona ikitolewa msaada. Msaada wangu kuja tolewa hapa kwangu tu. Yaonesha dhahiri. Tena kisirisiri. Hapa kuna jambo la tendeka. Nataka muniambie.
Baba, hebu njoo mara moja. Baba yule ni shemegi yangu. Toki afe mume wangu mwaka wa 7 nakaa naye humu ndani. Isitoshe wale wanangu hawapendi takuwaona. Halafu wanionea wivu laisa kiasi. Na kisha ana tabia ya ulevi na maneno ya kilevi kama ujuavyo.
Basi mtihani mkubwa.
Wasema vipi wewe? Mimi ni shemegio. Huyo ni muongo. Huyo ni mke wangu tena wa mahari. Usidanganye watu.
Sasa wewe mimi anakuwa hanihusu. Ikiwa wewe yule mumeo, ikiwa wewe huyu ni mkeo, mtamalizana ninyi wenyewe. Cha msingi mimi nishafanya wajibu wangu, au mengine mimi hayanihusu.
Hapa itabidi munilipe fidia.
Sasa kosa letu lipi sisi mpaka tukulipe wewe fidia?
Kosa unalo tena kubwa. Hata ukipelekwa mahakamani basi wafungwa. Haiwezekani. Huyo mimi hajawahi kuniua hata siku moja. Lakini mlipokuja nyinyi na visadaka vyenu, akaingia tamaa, akaamua kuniua.
Shekhe wangu, huyu mtu ni mlevi wa kugewa. Hapa cha kufanya, kama una chochote mgaie ili tuondoe mgogoro.
Sasa tunaomba shilingi ngapi?
Nishakwambia ni mlevi, mpe chochote, kama ni 1000 ni 2000, chochote yapokea huyo.
Basi sawa. Sasa tusameheane bwana.
Hana ndani zenu.
Ehe. Amba leo hili nikimpiga moja tu nirudi tena. Tena kwa hili namuomba Mungu anisamehe. Haiwezekani mie nilime mwaka nzima baadaye mtu akanifanyia uharibifu tu. Hiyo haingia akilini.
Sheikh Kunde bwana, nilivyokuamini sikutegemea kabisa kitu kama hichi kutokea. Kwa sababu ile iliyokuwa inafanyika pale ni sadaka kwa ajili ya watu wasiojiweza, mayatima pamoja na wajane. Imekuwaje swala kama hili linatokea Sheikh Kunde?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Yule mtu mwanzo mie alivyoniambia kuhusiana na haya masuala ya sadaka, niliona haina haja hasa ya kupewa kwa sababu haangii hasa katika hii sadaka. Ye ni mtu ana mume wake, ana watoto wake, hana mayatima. Kwa hiyo mimi alinishawishi mpaka nikaona haina haja, ni bora tumpe tu.
Tunampaje sadaka wakati hastahiki kupewa? Tulichokifanya ni nusu ya dhulma, kwa sababu hao waliotoa hakutoa kwa sababu ya watu kama wale, ni kwa ajili ya watu ambao wanastahiki ile sadaka. Kitu kama hichi shehe wangu ni aibu kwetu sisi.
Shekhe wangu, kwanza naomba unisamehe sana juu ya haya masuala yaliyotokea. Mimi sikufikiria kama itakuja fikia hatua hii. Mimi kikubwa kwa saa hivi mimi nahisi hatotokea tena. Nitajitahidi, tutafanya jambo iwe fundisho kwa watu wengine insha Allah.
Msamaha sio wa kwangu wala sio wa kwako. Msamaha ni wa kwake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile Mwenyezi Mungu anahukumu kwa siri, na sisi hili tulifanya siri ili lisiwafike wenyewe, kwa sababu likiwafike wenyewe tunaweza tukakosesha watu riziki zao. Kikubwa sisi tumtake msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya makosa ambayo tumeyafanya, kwa sababu ni dhulma tulichokifanya. Na kikubwa tujitahidi kitu kama hichi kisitokee, kwa sababu bado zile sadaka zinaendelea. Ujitahidi kuwa mwaminifu ili kitu kama hichi kisitokee, ili haya mambo yaendelee. Kuna watu wengi wanahitaji misaada.
Sawa, inshallah, kila la kheri, twende zetu.
Bibi we, katie kwenye bahasha kila kilicho chako, utafute njia wende. Hapo uliacha hili vuru langu pamoja na wanangu tu.
Bwana wewe kushania cha.
Mie sijakuacha wala sisubutu sema neno hilo kwamba ninakuacha, isipokuwa wewe ndio uleniacha. Maana haiwezekani uwaambie watu kwamba mie nishakufa, wewe waishi na mayatima wakati mie ni hai.
Mie linipona tu hilo na nililisema kwa sababu mpate ule msaada, mje mpate futari na wanangu. Kumbuka kwamba hapa huniletei chochote Ramadhani yote hii, nami nina watoto. Kunkusudia memfe kwa njaa na watoto hapa?
Kunsikiapo wapi kwamba mtu kankufa kwa njaa? Mtu afa kwa zake kufika tokea tuwaze hawa mwaka wangapi? Au waishi kwa kutegemea msaada? Hawali.
Mume wangu naomba unisamehe.
Nakusamehe vipi? Huyu maiti asamehe mtu aliyekuwa yu hai? Ninachokuambia hapa humu ndani husubutu ingia tena, labda aje mwana wa chuoni atufafanulie vizuri, atuambie kwamba hichi ulichofanya ni sahihi.
Sasa ikiwa mwana chuoni, ngoja nende nikamwite mie, lakini tu atakapokuja we utazungumza yako na mie nitazungumza yangu. Mie nitamwambia hivi, huyu mtu akiwa na mume ndani ya Ramadhani, mume yule aleta futari, asema apikiwe, ale ashibe, hali ya kuwa ni mzima, ana nguvu, ana akili timamu. Je, ni haki? Ingawa wanaume tunaambiwa tuwatii, lakini je, twatakiwa tuwatii kwa mema na mabaya ama twatakiwa tuwatii kwa mema matupu tu? Hapo ndipo tutakaponijue.
Nenda kamwite, mie sina wasiwasi. Ninavyojua mie kwamba pepo ya mwanamke ipo chini ya nyayo ya mumewe na hatakiwa mti. Atakapofika hapa atasema kwamba hili ni kweli, mie sina makosa. Hakamwite.
Ni kwa Mola zingatio kwake Jalla.